Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Jiji la Arusha lina vijana wa bodaboda 12,000 na vijana wa bajaji 3,000.
Kwa hiyo nao wadudu nao ni bodaboda ambao nyewe mnawasimamia au vipi?
Tunaenda hapo kwamba tukaona twende wilaya moja baada ya nyingine.
Mm.
Kwanza sisi tulikuwa tumetambulika hapa wilaya ya Arusha kwanza, tukasema tujiekeze wilaya ya Arusha.
Mm.
Kwa cha kwanza tumepata ofisi, cha pili tukaunganisha na fursa, cha tatu tukaamua tuwatengenezee mfumo data. Na hata mpaka sasa hivi tunaye kwenye mfumo data bodaboda 6,000. At least tunataka 12,000 wote ndani ya jiji la Arusha waingie kwenye mfumo data. Maana yake mimi niwaone kwenye simu.
Mm.
Taarifa hizi ziko kwa mkuu wa wilaya, taarifa hizi ziko kwa OCD, RTO, na wanatufuatilia vizuri. Na umeona sisi kama viongozi wa bodaboda tumekuwa tukilisafisha Arusha kwanza, wilaya ya Arusha. Kwa hiyo tunataka wote waingie 12,000 kwenye mfumo.
Mm.
Na unapoingiza pale MC labda 313 DHV unapata taarifa zake, kwa sababu unapokuwa unajaza ile fomu lazima uandike jina lako, kituo unachopaki, namba ya simu, wilaya yako.
Mm.
Kwa hiyo tunamaliza wilaya.
Na kama ni mdudu itakiwa ajitambulishe mdudu gani?
Kwa hiyo sasa pale kwenye kile kituo unachopaki kuna namba za viongozi, namba zako za simu, namba za viongozi wa vituo. Maana yake tunaondoka bado 6,000 imebakia wilaya ya Arusha. Tunaondoka sasa tunaenda Arumeru. Tukishaenda Arumeru tutamaliza.
Na huku nafikiri Arumeru
Ndio wadudu wenyewe waliko huko. Yaani ukianzia barabara ya Ngulelo, Shingerai, Sekei huko ndiko wadudu wengi wanatokea.
Sekei huku. Mm.
Ni elimu kubwa wameshindwa kuipata, hawajaifikia. Tulikuwa na DTO na watu wa TANROADS Sanawari pale juzi, tulifanya nao kikao, tuliwaita namna ya matumizi mazuri ya ile barabara na namna ya kutunza barabara.
Mm.
Wamekuwa wakipita kwenye ile garden ya barabara, wana cross kutoka barabara hii kwenda juu. Kunatakiwa elimu kubwa. Tumeongea na DTO wa Arumeru, hakika amesema tukiweza kuwadhibiti wadudu tumekuwa tumefanya kazi kubwa sana.
Mm.
Lakini hao wadudu tutawadhibiti vipi? Tukifika Arumeru tutahakikisha vituo vyote tutavihakiki. Wale wanakopaki tutavihakiki. Tukisha vihakiki tunao tutawahakiki. Jana nilikuwa naongea na mbunge wa Karatu, naye pia ametuahidi kwamba atatuwekea mazingira, tutafika, tutaenda Longido, Ngorongoro, tuhakikishe sasa wilaya ya Arusha mjini na mkoa wa Arusha mjini wote, bodaboda wote tunawaingiza kwenye mfumo, ili sasa hata unapoenda ukawakuta watu wamekusanyika na wanafanya fujo.
Mm. Mm.
Unajua wale watu zilienda PT kama 5.
Mm. Sasa kama PT 5 zimeshindwa ndugu yangu, kiongozi wa bodaboda, wadudu utawaweza?
Sasa wadudu unaweweza vipi?
Mm.
Wewe ukishaenda pale, maana yake unaangalia zile pikipiki MC 212 unaiandika. Wewe hufanyi kazi yoyote ya kuhangaika na wadudu.
Mm.
Maana yake unaondoa tatizo moja kwanza. Kwa unakomaliza MC hiyo hiyo utajua napaki wapi, unaandika tu, unaandika tu. Alafu unaanza kuwasaka taratibu. Maana yake utaenda kwenye hichi kituo utasaka wawili, wewe ulikuwa kwenye fujo, utaenda hivi. Wanapokuwa unawasaka ukashirikiana sasa na OCD na Wachusa pale OCCID, maana yake sasa utawafata, watajua kwamba kumbe tukienda kwenye sehemu fulani kumbe tunajulikana.
Mm.
Jambo la kwanza, hii ni jambo ambalo tunataka tulifanye wote, tuwaingize kwenye ule mfumo.
Kwenye mfumo.
Sasa ukishawaingiza kwenye ule mfumo, wao watajua tu si utambuzi. Kwa mwisho wa siku utakuwa unawafuata kesho yake. Kwa sababu watu wakishakusanyika wengi huwezi kuwatawanya wala huwezi kuwaambia jambo. Kwa sababu hata polisi ilibidi waende nao tu hivyo, wawasikilize, waende hivi, wawaonye na nini na nini, wawalinde, ile shughuli iishe. Sasa ukishakuwa wale wamepata elimu kwamba kwenye msiba mnapoenda kuna heshima yake na nini na nini. Unakumbuka kuna wale wengine walienda hata wakachukua mwili kabla mchungaji hajamaliza ibada.
Sasa sijui kiongozi wa dini alijisikiaje bwana.
Alilaani, walirudi pia kumuomba ule mchungaji kwa sababu aliona hii laana itawadhuru. Kwa mimi nadhani kwamba wakati tasnia ya bodaboda inaanzishwa na bunge linapitisha, hakukuwekwa utaratibu mzuri.
Mm.
Yaani serikali haikuweka sasa wanaenda kufanya kazi, vijana wanajiajiri kwa mfumo gani?
Mm.
Kwa hiyo hata vituo wanavyopaki wao wenyewe wamejiwekea tu kwamba tumekaa hapa tumekuwa watano. Kwa hiyo sisi tulivyokuja uongozi wetu ndio ukasema kwenye vile vituo basi kuwe na viongozi, tuwe na viongozi wa kata.
Mm.
Kwa hiyo tukishaweka uongozi tukaimarisha vizuri, sasa imekuwa na athari. Sasa serikali walikuja kuona mbona hawa watu wanapata ajali sana, wanafariki sana.
Mm.
Basi tulianza kupita kushirikiana na sisi kutoa elimu na nini na nini. Sasa imefikia sehemu hawa wakiachwa kama walivyosema, maana yake watajitafutia utawala wao. Maana wanachotaka wao ndicho wakifanye.
Itafika sehemu sisi tufanye hivi.
Maana mi nilijua kwamba labda ukiachana na uongozi wenu wa bodaboda mkoa wa Arusha kuna uongozi wa wadudu mkoa wa Arusha.
Hatuna uongozi wa wadudu. Kwanza wadudu ni wao wamejitungia. Wadudu ni vijana wetu hao hao tunaowaongoza. Hao hao ndio wanajiita wadudu. Lakini ni wale vijana ambao wanafika sehemu ya kujikusanya wafanye mambo yao ambao hayako kisheria, hayako kwa utaratibu uliowekwa. Sasa yale mambo wakiyafanya wanakuwa kama vile wanavunja sheria, na waandishi wa habari nao wanafika. Ile story inafika mbali sana. Napigwa simu mikoa tofauti tofauti, hawa watu unawaongozeje? Atimisi angalia watu wa Arusha tu wanavyozungumza ile lafidhi yao, wanasema hivi unaongozeje hawa watu? Lakini unaona ni nao ni watu, ni vijana wetu. Sisi tunawajibu tu kwamba ni vijana wetu, ndio Arusha ilivyo. Lakini pia cha kushirikiana kwamba ni lazima tushirikiane na serikali sana, hasa jeshi la polisi.
BT Busy Traffic.